Familia kama tulivyokujuza kuwa sisi tayari tumeshatia nanga hapa Benjamin Mkapa, na kubwa hasa ni kukupa zile updates zinazojili kabla ya dakika 90 na hata yale yatakayojili baada ya dakika 90, basi tutahakikisha na kufikia ewe familia ya Wispoti TV. Tumekutana na familia mwenzetu ambaye yeye hutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali YouTube, Instagram pamoja na TikTok kama Wispoti TV. E bana, tupo naye anaitwa Mudi na yeye ni shabiki wa Yanga. E bana, ametutafuta katuvutia waya na sisi tukasema si mbaya kuzungumza naye kusikia mawili matatu kutoka kwake, ni kipi hasa ambacho amekibeba na anatamani kukufikishia wewe mtazamaji wa Wispoti TV. E bana Mudi, mambo vipi?
Habari nzuri, habari za kwako ndugu mwandishi.
Salama kabisa, mambo yanaendaje?
Mungu anasaidia inshallah.
Uko fresh?
Niko fresh ndugu yangu.
E bana, idadi ya wanayanga hapa uwanjani ni kubwa sana ukilinganisha na wanasimba, lakini mpaka hivi sasa mageti yapo wazi, lakini sioni ule msongamano wa wanayanga kuingia ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Mudi, unadhani ni kwa nini? Kwanza kwa hicho nilichokiuliza, lakini pili, wewe tiketi unayo?
Tiketi mimi ninayo. Iko tu pale na ameshikilia mwenzangu. Ipo. Na kitu kingine ni kwamba sababu kubwa ya watu kujaza uwanja zaidi kwa upande wa Yanga, hii inatokana na ubora wa timu yao. Kwanza wanajivunia timu yao ni bora. Na hata mimi katika umri nilokuwa tangu kuzaliwa nimeishuhudia Yanga bora ni hii hapa. Ukiacha ile ya Nabi, lakini hii ni namba 1. Kwa hiyo katika ubora wa timu yao ilivyo, ni kitu pekee ambacho kinaweza kujaza uwanja kwanza. Lakini kitu kingine ni dabi ya mtani iliyopita.
Ndio inawapa nguvu za
Inawapa nguvu zaidi wana Yanga kuja uwanjani na ukiacha wana Simba kuwa wachache. Kitu kingine ni mfululizo wa mechi za Simba ambazo tumeziona hivi karibuni na mfululizo wa mechi za Yanga, ukiacha ile ya nyuma ya Mamelodi ambayo Yanga ilionekana dhahiri kwamba tumezulumiwa. Kitu kingine, Simba imepoteza mechi zake 2-3 hapa na draw. Kutoka na Mashujaa ikiwa pungufu kwenda kwenye hatua ya matuta na kutoka ni kitu ambacho kwa Simba kitu kibaya. Nadhani hata msemaji wao Ahmed Ally mahojiano yao ya hapa karibuni aliwahi kusema kwamba mwenye roho ngumu aende uwanjani. Sikujua alilopoka tu au ilimtoka kwenye akili yake au ilikuwaje. Lakini kufikia hatua hiyo kwa msemaji wa timu kufikia kusema hivyo, maana yake ni kwamba hali ni tete.
tete.
Mwenye roho ngumu aende uwanjani.
Na we hali unaionaje Mudi, ya wanasimba? Ni kweli hali ni tete au wamejiandaa na kujipanga, kwa sababu ni mchezo ambao kila mmoja anahitaji kuilinda heshima ya watu wake na furaha ya watu wake?
Mimi nadhani wana Simba kwa wao kutokuja uwanjani wanakosea, kwa sababu hii ni dabi. Dabi haina matokeo ya ubora wa timu. Tumeshuhudia dabi nyingi ambazo Simba yuko bora anafungwa na Yanga mbovu, Yanga bora anafungwa na Simba mbovu. Lakini licha ya hivyo, wana Simba wenyewe watakuwa wanakumbuka kwamba kuna wakati pia waliwahi kupigwa nje ndani msimu wa 2015-16. Sasa kitu ambacho wanahofia ni vitu kama hivi. Umeona eh? Inatokeaga Yanga, Simba anaweza kuwa mbora akafungwa na Yanga.
Ukiuliza wengi kutokana na mechi iliyopita ilikuwa na bahati kubwa kwa Yanga kwa wao ambavyo ukiwauliza watakwambia, lakini kubwa hasa wanachokiangalia kwenye mchezo wa leo ni namna ambayo wanakwenda kuvuja jasho na kuona kwamba wanaweza vipi kulipa kile kisasi, hata kama akitofikiwa basi kuikwepa aibu kujirudia mara mbili. Kwa namna ambavyo unaizungumza dabi, umesema kwamba alio bora anaweza kafungwa na yule ambaye anaonekana kutokuwa bora. Wengi wanamuona Simba ni underdog na Yanga kwa sasa hivi wanampa favorite kwa sababu ya mechi zilizopita. Wewe unaona unatizama kipi kwa kikosi cha Simba na kambi ambayo wameenda kuiweka visiwani Zanzibar?
Mimi kwa Simba kumpa asilimia za kushinda nitakuwa nadanganya. Hata kama ningeoa mimi mwana Simba nisingempa. Nisingeipa Simba.
Yaani hata kama wewe ungekuwa Simba singeipa.
Nisingeipa Simba ushindi.
Sasa hawa Simba wanaoipa ushindi
Ndo maana uchache wao unadhihirisha kwamba tayari wameshagawa ushindi kwa nani?
kwa Yanga.
Kwa Yanga Afrika.
Yaani mpaka hapa nje ya uwanja tayari mshawafunga.
Tayari ushawafunga, tayari mtu anafungwa akiwa bado hajatoka hata nyumbani. Kwa hiyo kitu kama hicho ni kwamba ubora wa kikosi huwa una determine ushindi. Lakini kwenye dabi kuna tafsiri tofauti na hicho ambacho kinaenda kutokea. Ingawaje dabi inachezwa kama finali.
Fainali ni mechi ya aina gani? Labda nielezee fainali. Fainali ni mechi ambayo inatokea kwenye tournament, michuano ya mtoano. Mechi kama zile zinachezwa kimbinu zaidi na sio kwa ubora. Na ndivyo dabi nyingi zinavyochezwa. Focus, psychological ya wachezaji wako, mbinu za kocha zinawekezwa nguvu zaidi kwenye dabi. Ndio maana dabi zinakuwa zina matokeo tofauti na ya kikatili sana, tofauti na mechi zingine. Na pia na mechi za fainali na za michuano ya tournament kama vile FA Cup, Federations, Champions League zote zina matokeo ya kikatili. Tumeshuhudia Man City anatolewa na Madrid. Siamini Man City ni mbovu kwa Madrid. Na dabi ndivyo zinavyochezwa. Zinatumika mbinu, mentality ya wachezaji, spirit ya upambanaji inatakiwa iongezwe. Kama ni posho ndo watu wanawekewa ahadi, ndo pale zinatokaga pale.
Sasa Mudi, kwenye hicho unachokizungumza, kumbe hata Simba anayo nafasi ya kuchukua alama tatu kutoka kwa Yanga.
Alama tatu anaweza kuzichukua kama atashinda, lakini ubora wa kikosi kabla ya mechi huwezi kumpa Simba.
Lakini unaheshimu dakika 90.
Naheshimu sana dakika 90 na ninaheshimu ubora wa mwalimu Benchika na ubora wa viongozi wa Simba. Ukizingatia sasa hata pia za karibuni zimeonyesha wakiwa wameweka kambi. Kwa wale ni watu wazima wamekaa pale, usichukulie poa, lakini dakika 90 za mpira wa dabi Yanga ana nafasi kubwa ya kushinda. Lakini ikitokea amefungwa sio jambo pia la kushtua.
Hem, tuzungumzie sasa Wazee Day. Kama ambavyo semaji yeye mwenyewe alizungumza kwa niaba ya uongozi wa Young Africans kwamba hii safari hii ni Wazee Day. Kwa namna ambavyo unatazama wazee wamepewa dhamana ya mchezo huu, na matumaini yako yako vipi kwenye dhamana ambayo wazee wamekabidhiwa?
Kwanza ndugu Ally Kamwe nimpongeze sana kwa hichi ambacho huwa anakifanya. Japokuwa kwa makocha wengi wa kigeni wamekuwa wakisupport, wanaona kama vile ni kitu ambacho labda hakipo kimchezo sana, lakini katika mpira wa Tanzania tunachagizwa sana na hivyo vitu, tunapendezwa, tunavutiwa sana, asikwambie mtu, tunaenjoy sana tukiona Pacome Day, Muda Day na vitu kama hivi. Wazee Day, wazee ni watu ambao wameilea. Wazee ni watu gani? Wazee ni watu waliotulea sisi. Kuna babu ndo wazee hao. Umeona? Bila babu wewe usingempata bibi, baba na mama. Sisi ndo tumewapa hiyo mechi. Kwa hiyo wao kwa baraka zao na kwa heshima ambavyo wametulea mpaka leo tunafika pale, ndo maana wakaonelea kwamba kuwapa wazee heshima yao.
Kwa tafsiri fupi ni kwamba wamerudisha timu kwenye chanzo ilipoanzia, kwenye chimbuko.
Yes. Kwa sababu nakumbuka miaka ya 70 mimi nilikuwa sijazaliwa.
Bado.
Lakini mzee Mpili alikuwepo, anaishabikia Yanga na anaisupport, na mimi nimekuja kuipokea nilipozaliwa mimi miaka yangu ya 90, nimekuja kuipokea kutoka kwa na mzee Mpili.
Na baadaye utakuwa ni mzee pia.
Mimi nitazeeka siku moja nikishuhudia wazee day labda mwaka 2060.
Kwenye timu.
Tajivunia hiyo siku.
Kwa hiyo huu ni muda wa kina mzee Mpili na wengineo kutamba, kwa sababu thamani yao inaonekana ndani ya klabu.
Thamani yao inaonekana, kitu ambacho hata wao wanajivunia, wanaona kabisa tumekumbukwa.
Okay.
Kwa sababu kundi la wazee hata kwenye jamii ni kundi ambalo linasahaulika sana.
Mudi bana ni familia ya Wispoti TV kama nilivyokujuza. Akiwa kama mwanafamilia tunampa nafasi ya yeye kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki zake, upande wa Simba, upande wa Yanga, anawaambia nini kuelekea mchezo wa hapo baadaye. Amesalia masaa machache kufikia muda wa mchezo, kuzitazama dakika 90 ni nini zitakwenda kuamua.
Kitu cha kwanza nachokiomba kwa mechi kama hizi, tunachoomba kwanza ni tunaomba amani, utulivu kama ilivyokuwa nchi yetu. Nchi yetu ni amani na utulivu. Hata serikali yetu tangu ilipoanza hatujawahi kuwa ni watu wa vurugu. Kwa kitu cha kwanza tunaomba amani na utulivu kwa matokeo yoyote yale yatakayotokea. Umeona? Kwa sababu hatujaanza kufungana leo. Hatujaanza kutokea mambo leo. Hizi dabi zimechezwa zaidi ya 100 huko nyuma. Umeona? Kwa hiyo kitu cha kwanza tunaomba na wasii sana wana familia wenzangu Wisport na wana Simba na Yanga kwa ujumla ni kwamba tudumishe amani yetu kwa matokeo yote yatakayotokea. Kitu kingine ni kwamba mchezo wa leo kwa mashabiki wa Simba bado muda upo, tunawasisitiza waje uwanjani. Na uwanjani hakuna vurugu, hakuna shida mpaka sasa hivi hali ni shwari, ulinzi umeimarishwa vya kutosha, naona kila pembe ina askari. Kwa hiyo kama kuna mwana Simba yoyote au mwananchi alikuwa anahofia kuja uwanjani, basi tunamkaribisha. Sisi tushafika na hakuna tatizo.
Bwana Mudi, mimi nikushukuru sana. Huyo ni Mudi, kama ulivyomsikiliza hapo, Mudi Sako Samko. Sauko. Sauko. Okay, ni Mudi Sauko. Mwanafamilia wa Wispoti TV na tupo dimba la Benjamin Mkapa, tunaendelea kukupa updates tofauti. Ni Wispoti TV, langu jina Jafet wa Mipango na nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Hizi ni kabla ya dakika 90 na baada utafurahia mengi kuona ni nani mwenye furaha na nani ataondoka na huzuni kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Asalamu alaikum.